Kanisa la KKKT Usharika wa Babati Mjini linakukaribisha katika ibada za Morning Glory kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Lakini pia usisahau kufuatilia ibada hizi zitakazoruka katika mtandao wetu wa YouTube. Morning Glory, anza siku yako na Bwana.
Asubuhi ya leo Mungu wetu ametupa kichwa kingine cha somo la kujifunza kinachosema kiu na njaa ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiu na njaa ya haki. Katika eneo hili tunaona nini maana ya kiu, tunaweza kuangazia pia nini maana ya njaa, lakini haki ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kiu na njaa ni ile hali ya kutamani au kutafuta kitu ambacho umekikosa, ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa tafsiri ya kawaida tunaweza ukaona kwamba kiu na njaa tunaweza tukavielezea kwenye sehemu ya chakula au kwenye maji, lakini kwa tafsiri ya kibiblia asubuhi ya leo tunaelekezwa kuwa kiu na njaa ni ile hali ya kutamani na kutafuta kufanya yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka kuyafanya matakwa ya Mungu, ile hamu, ile kiu, ile nia, yale matamanio ya kufanya yale yanampendeza Mungu. Haki ni ule usawa, ni ule wajibu, ni ile sawasawa. Na moja kwa moja kwenye eneo la matendo kuna matendo yaliyo ya haki. Haki zimejigawanya kwenye maeneo mengi kwenye maisha yetu. Kiu na njaa ya haki. Kwenye maeneo hayo tunaweza tukajifunza kwa ufupi kwamba Mungu ametuumba hapa duniani kwenye maeneo mbalimbali ambayo ametuweka. Anatamani, angependa sana, alikuwa anaonelea kwamba ni sawa kufanya haki, kufanya yale yanayompendeza. Kwa mfano, tunaona ambavyo haki zinavyokiukwa kwenye maeneo mbalimbali. Haki za watoto, watoto wanafanyiwa matendo ambayo ni ya kikatili na wazazi wao na watu wengine wanajamii, wanakosa kupata stahili zao huko kwenye mahakama na maeneo mbalimbali ambayo tunategemea yawe yanatoa haki, lakini tunaona kwamba hayatoi haki. Kuna eneo la wazazi, wazazi wanashindwa kuwapa watoto wao haki, haki ya elimu, haki ya kuhudumiwa, kupata mahitaji ya kawaida yanayosaidia kuwa sustain maisha yao, kuyaongoza maisha yao, lakini wazazi wanashindwa kutoa haki. Katika nchi viongozi unakuta wanashindwa kufanya haki. Lakini tukirejelea kwamba ile hali ya kutamani kufanya kitu chema, kitu chenye haki kwenye eneo lililonalo wewe, watu wanakosa haki, wanakosa hiyo kiu, wanakosa hiyo hamu, wanakosa hiyo njaa, kwamba mimi natamani kufanya jambo fulani kwa mtu fulani vizuri. Tunaona tu katika ofisi za kawaida, mtu unaweza ukaenda ofisini, ulikuwa unategemea kwamba utapewa kitu chako kwa wakati, haki yako kwa wakati, ukasikilizwa kwa wakati, lakini utakwenda utarudi, utakwenda utarudi. Kwa hiyo kuna hali ya malalamiko katika jamii, kuna hali ya malalamiko kwenye familia, kuna hali ya malalamiko kwenye nchi. Na kwa sababu hiyo Mungu asubuhi ya leo anatukumbusha kwamba haki huinua taifa. Taifa lolote lisilotenda haki, au jamii, au familia, au mtu binafsi tu, hata mimi hapa nishindwe kukufanyia vizuri, lazima utalalamika, utasema hapa hajafanya sawa sawa. Na ukifanya hivyo kuna madhara ya kutokutenda haki. Mwisho wa wale watu wasiotenda haki wanakutana na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho katika familia zao, katika nchi zao, Watu wanakuwa na malalamiko, na kwa sababu hiyo Mungu uso wake anaweka mbali kwa sababu ya dhambi. Dhambi zikiongezeka, uso wa Mungu unakaa mbali. Tusimamie haki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimamie haki, tuhakikishe katika maeneo yetu tulionayo, kwenye familia, haki ya mume kwa mke wake, haki ya baba kwa watoto wake, hakuna, hazitendeki. Yale masononeko yanavyoendelea kuongezeka kwenye familia, ile familia inakosa baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake inatokea madhara. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mlango mstari wa 6, naomba aliyepata aweze kusoma Mathayo 5:6. Nini Mungu anatuangazia asubuhi ya leo? Nini Mungu anataka tutoke nacho siku ya leo? Tafsiri ya Mungu anataka nini tuyafanye siku ya leo? Naomba alipata some.
Neno la Mungu linasema Mathayo 5 mstari ule wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen.
Amina, asante. Mungu anasema asubuhi ya leo anataka kila mmoja ajue kuna heri, iko heri, yani iko heri, iko thawabu, iko baraka ya kuwa na kufanya mapenzi ya Mungu, ya kutamani kufanya matendo stahili kwenye ile sehemu ambayo wewe umewekwa, kwenye eneo lako la biashara, iko heri. Kuhudumia wateja wako vizuri, iko heri. Kwenye kanisa kuwajibika vizuri, iko heri. Hata kwa wewe kuja asubuhi ya leo kumtafuta Mungu, iko heri. Huenda kuna namna umetengeneza moyoni mwako kwamba mimi Mungu natamani kukuona leo, natamani nijifunze kwako, natamani nguvu zako, natamani kutembea na wewe. Iko heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutengeneze ndani hamu, njaa, kwamba mimi nisipofanya jambo jema sisikii amani, nisipomtendea mtu fulani vizuri sisikii amani. Kwanza sio tu kwamba sisikii amani, yaani ubarikiwi kwa hali ya urahisi, huwezi pata baraka. Kwa Mungu anatamani ujue kwamba iko heri katika wewe kufanya majukumu yako, sio kubembelezwa au kumtendea mwenzio haki, kutenda matendo mema kwenye familia yako, kwenye jamii inayokuzunguka, kwenye taifa lako. Biblia inasema haki huinua taifa. Taifa lisilomcha Mungu, unaona kuna malalamiko mahospitalini, kwenye maeneo ya kazi, maeneo mbalimbali, mashuleni, kuna malalamiko. Kwa hiyo Mungu anaomba asubuhi ya leo tena kwa unyenyekevu, ametutangulizia heri. Kwa maana usipofanya iko ole. Ole wa taifa lisilomcha Mungu, lisilotenda haki. Wakati mwingine ukisoma kitabu cha Waefeso 6 utaona jinsi ambavyo haki ni kinga. Mojawapo ya vitu ambavyo ya silaha katika ulimwengu wa roho ambazo zinaweza zikakusaidia kushinda ni haki. Biblia inasema vaeni silaha zote, lakini akasema diria haki kifuani. Kwa maana yake haki ni kinga. Hata kama adui amesimama anapambana na wewe, akiona haki ya Mungu, haki ni kinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki ni kinga, sio kwamba ukitenda haki tu ni mimi nitafurahi au mwingine atafurahi, lakini ni kinga. Mungu wetu atukuzwe. Ni kinga jamani. Kwa hiyo tumuombe Mungu wetu atusaidie, tutengeneze hamu, tutengeneze kiu. Unawaza leo mimi nitafanya nini kwa ajili ya mtu fulani? Nitafanya nini leo kwa mume wangu au kwa mke wangu au kwa watoto wangu? Kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Hebu tuchukue muda tutafakari kwamba je, tangia Mungu amekupa maisha mpaka leo, jambo gani umelitenda ambalo ni la haki? Unafurahi kabisa hili ni la haki. Au kuna mambo gani ambayo hujayafanya ambayo sio mazuri, ambayo unajua hapa, jamani, mimi hapa sikutenda haki? Wewe ni shahidi. Leo Mungu ametukumbusha tena, anatamani tuwe wenye haki, Anatamani haki yetu itangulie mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mtu au adui anataka kukuzuilia, ukiwa na haki, Mungu anakusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari mioyoni mwetu, ni wapi hatujatembea katika haki. Shetani yupo kila siku anakupelekea mashtaka kwamba huyu mtu Mungu anakutafuta, anatafuta sana njia zako, lakini angalia kuna eneo hili hajafanya vizuri, tena ni sheria zako Mungu hafanyi. Kwa wakati mwingine tunaangalia kwamba tunakutana sisi na mapingamizi, mapingamizi yenyewe kutoka kwa shetani. Kuna vitu vingine hatupati. Kwa nini? Tuna mashtaka. Kwa Mungu ametupa wakati leo, siku ya leo, tuweze kutafakari kwamba wakati mwingine sio kwamba Mungu asikii maombi yetu. Kuna vitu tu, kuna tabia tu ambazo sio nzuri. Mtu anakwambia mimi nimezoea kufanya hivi, mfano yaani sisi kwenye familia yetu ndio huwaga tukogo hivi, yaani kwa mfano sisi yaani tunafanya, yaani tumeshazoea ndio hivi, hatuwezi kuacha ulevi, hatuwezi kuacha, yaani kuanzia ukoo mpaka huku ndio hivyo. Tabia zingine za mazoea, tabia zingine za kujiendekeza, lakini amekuambia ni kutamani, kutafuta. Yaani unatamani unasema hapana, ikiwezekana kama umeshindwa unamuomba Mungu, Mungu nisaidie kuacha hichi kitu, hichi sio haki, hichi sio sawa. Tujitathmini, tujichunguze, ni maeneo gani hatujatenda haki pasayo. Tuyaandike hata chini, andika chini. Umeona kabisa ni shida, mwambie Mungu, naomba unisaidie, niache uongo, niache kula rushwa, niache tamaa, niache uongo, niache masengenyo. Yaani kuna vitu vingine ni ukae ukatulia mpaka kisha umekifanya hicho kitu kwa siku. Tuache kusema masengenyo, tuache wivu. Wakati mwingine mtu anakosa tu, akimwona mwenzake mfanikiwa, roho yake itulie. Lakini ukimkuta kwenye maombi analia, anaomba, Mungu anasema ole wa taifa lisilomcha Mungu, lisilotenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Ndio maana leo ametaka ili shetani asitupinge, ameamua kutuambia mambo kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nikimuomba Mungu kwa jambo fulani, maana ushuhuda ni wa kwangu. Yaani nikawa nimejitafuta sana kwamba ni wapi Mungu nimekosea, ni wapi Mungu katika hili nimekosea. Sasa katika ile kujitafuta nikaona niko sawa, nikajiona kabisa Mungu sasa nataka Mungu fanye. Yaani hichi kitu unang'ang'ania, unakomaa, unapambana, lakini Mungu kwa sababu ni wa rehema akaniambia kuna lile pale. Kwa ukimwambia Mungu akuchunguze, yani usijitafutie haki yako mwenyewe, usijitafutie haki yako mwenyewe. Biblia inasema usi mwenye haki machoni pako, mche Bwana akuepushie na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu muda wa kukuchunguza, mwambie Mungu nichunguze, uone kama iko njia isiyokupendeza. Mungu akaniambia, Mungu alivyoniambia nilivyofanya hicho kitu alichosema, basi akatoa na ujumbe akasema nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu tumpe muda, tumpe muda kwenye mioyo yetu, tumpe nafasi ya kutukagua ili tunaposimama tusimame bila mashtaka. Na hata kama shetani atakuwa kuna namna na kushtaki, Mungu atasimama, haki yako itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu Mungu anasema na sisi. Ukisoma pia Mathayo utaona Mathayo 7:7 anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo mnatafuta, unatakiwa tutafute kutenda haki, tutafute, tupendezwe na haki, tupendezwe na haki.
Kwa hiyo asubuhi ya leo kila mmoja atainua nafsi yake, kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na wala tusijihukumu sana. Tumwambie Mungu yeye ndo atuchunguze ni wapi tulipoanguka. Tafuta kwenda kumfanyia mwenzako mema. Nenda kwa ndugu yako kufanya mema. Muongelee mwenzako mambo mazuri. Furahia mambo ya mwenzako yakifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kumshinda shetani katika nyakati zetu hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda mbele za Mungu kwa toba, kwa kutokufanya mapenzi yake.
Amen.
Na Mungu ni wa haki jamani. Mungu ana rehema, Mungu ana msamaha, atatusamehe, atatusikia. Huenda ilikuwa ndo daraja lako tu la kuweza kuvuka, huenda ndo mtihani wako ulikuwa umebakia ili uweze kupata jibu la hayo ambayo unayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye kila jambo lisilo la haki iko roho nyuma yake. Zipo roho ambazo zinaongoza zile tabia watu kuzifanya. Ukatili, ziko roho za kikatili. Yako mapepo, yako mapepo ambayo yanasimamia tabia zote. Wewe unaweza kusema ni kawaida yangu tu, lakini nyuma yake kuna roho. Tutaenda kusimama kinyume na hizo roho asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutazipinga katikati ya familia zetu, tutazipinga katikati ya nchi yetu, tutazipinga katikati yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tutaenda kuliombea taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaliombea taifa letu ili hata viongozi wetu waweze kuwa na hamu, wataweza kuwa na kiu ya kutufanyia matendo mazuri, ya kutupa mahitaji tunayoyataka, wa kutenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukemea ukatili. Bwana Yesu asifiwe. Nilichojifunza mimi ni kwamba ukikosa njaa, ukikosa kiu, unaweza ukahisi uko tu sawa, kumbe system imeanza kuwa na shida, system error. Yaani ukishaona tu mwenyewe, mimi sisikia hata kula, yaani mimi hata sinaga kiu, ujue maji yanakuishia na nguvu zitakuishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombe Mungu ndani yetu itengenezeke kiu, itengenezeke njaa, kuanzia kwa mtu binafsi hata kwa taifa zima, hata kwa viongozi wetu wa kanisa, wa nchi, wa mitaa. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Wawe na njaa, useme hapana, wale watu ni lazima, pale kuna shida, ni lazima njaa, njaa, kiu. Unakuwa unatamani nifanye matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo tutamsababisha Mungu wetu afurahi, na kwa sababu tutapata baraka, tutapata neema, tutapata uponyaji, tutapata ulinzi, na zaidi ya yote tutaweza kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Kusema Bwana Yesu,
Yesu,
niko mbele ya madhabahu yako
niko mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo
asubuhi ya leo na siku njema hii ya leo ambayo umenipa mimi mtoto wako ukanyaga mbele ya madhabahu yako.
na siku njema ya leo ambayo Mungu umenipa mimi mtoto wako kukanyaga mbele ya madhabahu yako.
E Bwana Yesu, kumbuka rehema zako, kumbuka msamaha wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, kumbuka rehema zako, kumbuka msamaha wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, katikati ya maisha ninayoyapita kuna mahali ambapo sikutenda haki, kuna mahali ambapo baba zangu, mama zangu hawakutenda haki, na leo tunatembea kwenye mateso hapa haya ambayo tunayo leo.
Ee Bwana Yesu, katikati ya maisha ninayoyapita, kuna mahali ambapo sikutenda haki, kuna mahali ambapo baba zangu, mama zangu hawakutenda haki, na leo tunatembea kwenye mateso haya ambayo tunayo leo.
E Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema katikati ya hasira yako, kumbuka rehema Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema katikati ya hasira yako, kumbuka rehema Baba mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, wakati mwingine hatukufanikiwa kwenye biashara zetu,
Ee Bwana Yesu, wakati mwingine hatukufanikiwa kwenye biashara zetu, Hatukufanikiwa kwenye ndoa zetu, hatukufanikiwa kwenye elimu za watoto wetu, kwa sababu hatukutenda haki.
Kwenye ndoa zetu, hatukufanikiwa kwenye elimu za watoto wetu, kwa sababu hatukutenda haki. Wako watu ambao tuliwatendea mabaya, wako watu ambao tuliwafanyia mabaya, lakini asubuhi ya leo tunaomba rehema zako.
Wako watu ambao tuliwatendea mabaya, wako watu ambao hatukuwafanyia mabaya, lakini asubuhi ya leo tunaomba rehema zako.
Asubuhi ya leo tunaomba rehema zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asubuhi ya leo tunaomba rehema zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sogea mbele ya madhabahu ya Mungu. Ninatamani kila mmoja aendelee kuomba mbele za Mungu.
Asante Bwana Yesu.
Mwambie Mungu, ninaomba haki, ninaomba kuna mahali sikutenda haki, kumbuka rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Bwana wa milele.
Natamani tuzunguke hapa, endelea kuomba, mwambie Mungu, kuna mahali hatukutenda haki, kuna mahali hatukufanya yale ambayo ni sahihi, na ndio maana leo tunapita kwenye mateso, na ndio maana leo tunapita kwenye haya ambayo tunayapitia.
Najua yako maeneo ambayo Mungu hatukutenda haki, e Bwana, hatukufanya sahihi, e Mungu wetu. Tunaomba rehema Mungu, ndio Bwana, yako mambo Bwana Yesu tumeyafanya ambayo hayakupendeza Bwana, hatukukupendeza Mungu, hatukufanya sawasawa na shauri lako, e Bwana.
Tunaomba Mungu wa Ibrahimu, kumbuka neema na rehema zako, maana Biblia inasema heri taifa lenye haki.
E Mungu wetu, ninaomba rehema, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema Mungu wetu, ninaomba msamaha Mungu wetu, ninatubu mfalme wa falme, ninatubu Bwana wa mabwana, o Mungu wa mbingu na nchi, ninatubu ribashente rebosente, ninaomba toba Bwana, nashuka Bwana Yesu, ninaomba rehema Bwana Yesu, ninatubu Bwana Yesu, ninaomba rehema Mungu wetu.
Wakati mwingine inawezekana ni viongozi wetu wa Tanzania hawakutenda haki, ni viongozi wetu wa mkoa mahali hapa hawakutenda haki. Inawezekana wakati mwingine ni viongozi wa pale ofisini kwako, au wewe kama kiongozi wa pale ofisini haukutenda haki. Na leo wakina mama wanaojua kuomboleza, omboleza mbele za Mungu aliye hai, omboleza mbele za Mungu aliye hai, omboleza mbele za Mungu aliye hai. Na wengine inawezekana saa hii tunaendelea kufuatilia maombi haya, na au kuna mahali hatukutenda haki.
Tumeshindwa kukutendea haki Bwana, hatukufanya mapenzi yako Mungu wetu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, tumekutenda dhambi Mungu, tunaomba rehema Bwana Yesu.
Mwambie Bwana saa hii tuko mbele ya madhabahu yako. Mwambie Bwana saa hii tuko mbele ya madhabahu yako.
Tuko madhabahuni pako e Bwana, tuko madhabahuni pako e Mungu.
Inawezekana hatukutenda haki, inawezekana uko kwenye gari lako hapo, inawezekana uko hapo nyumbani, kuna mfanyakazi haukumtendea haki, kuna mtu haukumtendea haki.
Kuna maeneo hatukutenda haki Yesu, kuna maeneo ambayo hatukufanya haki Yesu. Oh Yesu, ninaomba toba e Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema Bwana, samehe Bwana, niko mbele zako madhabahuni pako Bwana Mungu, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninatubu ribashente rebosente ribandarabosente rikonderebose.
Mwambie Bwana, niko madhabahuni pako asubuhi ya leo, niko madhabahuni pako asubuhi ya leo. Wakati mwingine kuna wengine uliwanyanyasa kwa sababu ya uchumi wako, uliwanyanyasa kwa sababu ya heshima ulionayo, uliwanyanyasa kwa sababu ya uongozi wako. Mwambie Bwana, niko mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako, maana Biblia inasema heri taifa lenye haki.
Ninaomba rehema Bwana, niko mbele ya madhabahu yako Mungu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba msamaha e Mungu, ninaomba rehema e Mungu wangu, e Mungu wangu, e Mungu wangu, e Mungu wangu, e Bwana Yesu, ninaungama Mungu wangu, ninaomba rehema Bwana.
Wengine inawezekana ni wabunge, wengine inawezekana ni nafasi ya uwaziri, wengine inawezekana ni wainjilisti, watumishi mbalimbali. Kuna mahali haukutenda haki. Leo mwambie Bwana, kumbuka neema yako. Leo mwambie.
Kanisa la KKKT Usharika wa Babati Mjini linakukaribisha katika ibada za Morning Glory kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Lakini pia usisahau kufuatilia ibada hizi zitakazoruka katika mtandao wetu wa YouTube. Morning Glory, anza siku yako na Bwana.